Wakafika mahala wakawaambia wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi. Biblia inasema wakalia usiku ule, wakalala, wakazimia mioyo. Ukiendelea kusoma, Mungu anaanza kugundua kitu fulani, na kuna kitu kinaanza kugundulika kwenye maisha yao. Mstari wa 6 anasema sura ya 14, Joshua anapowanyamazisha watu akawaambia, jamani, sikilizeni wala msiwaogope, maana Mungu atatupigania. Kuna kitu anakizungumza pale, anasema jambo moja na wasii, mumche Mungu, msimtie kasirani. Sikiliza nikwambie, katika mambo haya yote haya kuna kitu Mungu anakitafsiri kwenye maisha yao. Katika mstari wa 11 sura ya 14, Mungu anakitafsiri kitu fulani. Anamwambia Musa, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniheshimu hata lini? Yaani Mungu anachokiangalia kwao, anaiona the attitude of their hearts, anaziona tabia walizozionyesha. Manake kama wangelimfahamu Mungu vizuri, wangelimfahamu Mungu na uweza wake, kuna namna wangejionyesha, kuna namna wangereact, kuna namna wangepambana na mambo yanayowakabili katika jina la Yesu. Kumbe mambo unayopambana nayo yanaweza kureveal karakta zako, yanaweza yakafichua tabia zako, yanaweza yakafichua mtazamo wako kwa Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tabia ya kwanza inaanza kuonekana kwa Joshua na Caleb. Ni tabia ambayo imejengwa kwenye msingi wa ufahamu na kumjua Mungu wake aliyemwamini. Tunaiona tabia yake. Na tabia yake nini? Ni kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari wa 11. Moja kati ya tabia ambazo natamani uzione zile tabia alizokuwa nazo. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari wake wa 10 na ngapi? 11. Biblia inazungumza pale, umefuata pale. Anasema naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake, kisha akaugeukia akarejea hata malangoni. Bali nani? Soma kwa sauti. Bali mtumishi wake nani? Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Yaani anatuonyesha tabia ya Joshua alipokuwa anakwenda kuabudu kanisani pamoja na Musa. Musa kuna wakati alikuwa anachoka, akichoka anaondoka, lakini Joshua anabaki hemani. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza kuiona tabia ya mtu ambaye anamfahamu Mungu katika maisha yake. Anabaki hemani, anabaki kwenye uwepo wa Bwana. Anajua huyu Mungu ni wa kuchelewa chelewa ndani yake, ni wa kuchelewa chelewa kwa ajili yake. Tunamuona Joshua anabaki na Mungu hekaluni. Sifa ya kwanza ya kujua Bwana, tunaona ujuzi wa Mungu unabadilisha attitude zako na karakta zako. Nitakujua tu unamfahamu Mungu nikiangalia karakta yako, unatoaje sadaka, unawaije kanisani, unazingatiaje maamuzi au unazingatiaje maelekezo yanayotolewa kuhusu huyo Mungu. Nitajua tu kwamba huyu anamfahamu Mungu kiasi fulani na anamfahamu Mungu kiasi hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo natamani ujifunze kama matokeo ya mtu aliyeathiriwa na kumjua Mungu, kumfahamu Mungu katika maisha yake kunabadilisha kiwango chake cha imani na ujasiri alionao. Kiwango cha imani na ujasiri alionao. Kiwango cha imani na ujasiri alionao. Kiwango cha imani na ujasiri alionao. The level of your faith and the level of your confidence comes when you know your God. Yaani tutajua huyu mtu ana ujasiri kiasi gani tutakapojua ni nani anamjua Mungu aliyemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza kumuona Caleb na Joshua. Anawaambia watu, ingieni, tutaingia kila mara. Msiogope, tutaingia, tutamiliki nchi. Wanatoa wapi kiburi hawa? Wanamfahamu Mungu aliyeanzisha safari yao.
Wanasema twende, tutaingia, tutamiliki. Kumbe nikiangalia ujasiri ulionao katika mambo unayopambana nayo, au nikiangalia ulegevu ulionao katika mambo unayopambana nayo, nitajua kiwango chako ulichonacho cha kumjua Mungu uliyemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi anafika mahala anamwandika Mungu katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 na mstari wa kwanza. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaanza kuwaambia watu ujasiri wangu uko hapa. Na ukisoma Biblia vizuri, najifunza jambo kwa Daudi. Mungu hakuwahi kumwambia Daudi mimi ni mchungaji wako. Lakini kwa mazingira aliyokuwa nayo Daudi, baada ya kukaa na Mungu, akamfundisha tabia za mchungaji. Akamwambia, wewe, mimi nikikaa na wewe na kuona na kupeleka kwenye malisho ya majani, nikaa na wewe nitakukinga na mabaya yote. Aha, anafika mahala anatamka kumtaja Mungu kama mchungaji. Anasema Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, si ndio? Huiuisha nafsi yangu. Anawaambia kumbe hata wakati nilifika mahala nafsi yangu ikafa, huyu Bwana akaniuisha tena. Na kama aliniuisha basi na ujasiri. Anazungumza mstari wa 4, anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vinafanyaje? Vinanifariji. Anatoa wapi ujasiri wa kusimama na Bwana kwa sababu ya majaribu anayokutana nayo? Anatoa wapi ujasiri? Ni Mungu aliyemwamini, anayemfahamu jinsi alivyo. Woga wako unatuonyesha Mungu wako. Hautuonyeshi tu tabia yako, unatuonyesha pia Mungu wako jinsi alivyo. Bila shaka hawa watu wakafika mahala wakaogopa, wakasema jamani, hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia. Kaambia pamoja na hayo, ila Joshua akasema no, sisi tunamfahamu Mungu. Huyu Mungu anapoanzisha safari lazima aimalize safari. Hatutatishwa na wanavyoonekana, twendeni, tutaingia katika jina la Yesu. Haleluya. Niko hapa nikutie ujasiri ya kwamba unaye Bwana muweza wa mambo yote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu Mungu wetu unapomfahamu vizuri, hakuna kitu kitakachonizuia kusudi lake kutimia kwenye maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ujasiri tulio nao wa kuendelea na imani, ujasiri tulio nao wa kumpenda Bwana unatokana na kiwango tulicho nacho cha kumfahamu nani? Huyu Mungu aliye hai. Jambo la tatu, kama matokeo ya kumjua huyu Bwana, kitatuonyesha ukubwa wa vile ambavyo unafanya mambo yako. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel sura ya 11 na mstari wa 32, anasema wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Tutamjuaje Mungu wako kama hautapambana na magumu? Tutamjuaje Mungu ni mponyaji kama hautapambana na magonjwa? Tutaonaje kiwango chako cha kufanya mambo kwa mapana? Ni mpaka pale ambako tumejua kiwango cha Mungu uliye naye. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wapelelezi 10 wakampima Mungu kwamba kwa kweli huyu Mungu hata ingekuwaje, ni bora tungefia jangwani, au la tuondoke turudi tulikotoka. Lakini Joshua na Caleb wakasema, hawa watu mnaowaona leo ni mkate kwetu. Napenda Kiingereza ilichosema, anasema these people you see today, they are our bread. Yani ni mkate kwetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema hawa watu mnaowaona leo ni chakula kwetu. Haya ni maneno yanayosemwa na mtu anayemfahamu Bwana aliyeanza naye safari. Haya ni maneno ya mtu ambaye ufahamu wake kuhusu Mungu Umeathirika moja kwa moja na kuona kwamba Mungu wangu ninayemfahamu hakuna asiloweza kulifanya katika jina la Yesu. Hata kama kanuni na vitu vya kawaida vinakataa, mimi najua ya kwamba Mungu wangu aweza kufanya mambo yote na kila analolisema linakuwa katika jina la Yesu. Kwa ufupi nimekwambia sifa yao ya kwanza ni kumjua Mungu aliye hai. Nataka nikwambie leo asubuhi na mchana wa leo, wewe uliyefika hapa, unapomjua Mungu wako aliye hai, mtazamo wako na tabia zako zitabadilika, zitafanana na vile unamfahamu huyo Mungu. Na jambo la pili nimekwambia, unapomjua Mungu wako aliye hai, hata kiwango chako cha ujasiri na imani tutakijua, maana kitafanana na kiwango ulichonacho kwa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia uwezo wako wa kufanya mambo kwa mapana utatuambia Mungu uliye naye. Muulize mwenzako, hivi biashara yako unayoifanya, unaifanya biashara kwa kiwango gani? Kazi yako unayoifanya, unaifanya kwa kiwango gani? Je, unamfahamu Mungu uliye naye kwenye hiyo kazi? Je, unamfahamu Mungu uliye naye kwamba ana uwezo wa kupasua bahari ya Shamu? Je, unamfahamu Mungu uliye naye anaweza akabadilisha mambo yasiyokuwa yakawa? Hiyo itakufanya uone unafanya biashara kwa kiwango gani, unafanya kazi kwa kiwango gani, unafanya huduma kwa kiwango gani, katika jina la Yesu. Haleluya. Kama unamwamini Mungu kwa makuu, nenda kafanye makuu katika jina la Yesu. Kama unamwamini Bwana kwa makuu, na kuruhusu leo katika jina la Bwana, hakuna cha kukuzuia. Kafanye na Bwana kwa makuu katika jina la Yesu. Haleluya. Unataka ulingane na nani kwenye kufanya mambo yako? Unataka ulingane na nani? Pastor Epa, unataka uimbe kama nani? Ungelijua Mungu wako hana mwisho, hana mipaka, ana uwezo wa kukutumia kwa viwango vya juu mno, lakini nategemea na ufahamu ulionao na huyu Mungu ulianza naye safari katika jina la Yesu. Leo nataka nikutazamishe ya kwamba umemwamini Bwana Mungu muweza wa mambo yote, katikati ya vyote, hata katikati ya magumu, hata katikati ya shida, bado unaweza ukatenda makuu na kusimama pamoja na Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Usilielie, maana ukilia inatuambia zaidi ya kilio chako, inatueleza ukubwa wa Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona unafika mwisho, utuambii tu wewe, unatuambia pia hata Mungu wako amefika mwisho. Nampenda Yesu. Mungu wetu ni mkubwa, lakini huwa anatumika kwa package ile uliyomweka wewe. Yaani Mungu wetu ni mkubwa sana, lakini huwa anatumika kwa package uliyomweka wewe. Ukimweka humu anakaa, ukimweka kwenye bahari anakaa, maana utapokea kulingana na kiwango ulichonacho katika jina la Yesu. Mungu wao ni yule yule, wale wapelelezi 10 na Joshua, Mungu wao ni yule yule, lakini kila mmoja alichukua kulingana na package aliyokuwa nayo katika jina la Yesu. Mimi naamini kabisa kwamba Mungu wangu asiyezuilika, ninayetembea naye, hata mimi sitazuilika kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Naamini kabisa huyu Bwana aliyeanza na sisi, Mungu wa matendo ya miujiza, hata kutenda kwetu hakutazuiwa na sababu zozote na vitu vyovyote vya kidunia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Wao wamjuao Bwana watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Haleluya. Kuanzia leo nenda kaanze kufanya mambo makubwa kwa mkono wako. Kama ni biashara, ifanye kwa mapana. Kama ni kazi, fanya kwa mapana katika jina la Yesu, maana una Mungu asiyezuilika. Kama umemweka humu, atabaki kuwa humo. Haleluya. Kiwango chako cha kumjua Bwana ndio kiwango cha operation na Bwana. Wale wale watu mwenye Mungu yule yule wa Israeli ndio wengine wakasema tumejiona kama mapanzi tutaliwa. Alafu wengine wakasema hawa watu mnaoona watakuwa mkate, watakuwa mkate, tutawala kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mungu anataka watu wa imani namna hiyo, wanayoona makubwa, lakini wanauona ukubwa wa Mungu wao zaidi ya makubwa wanayokutana nayo katika jina la Yesu. Wanauona ukubwa wa Mungu wao kuliko makubwa wanayokutana nayo. Hao watu ndio watu ambao they can make difference. Maana hawatafungwa na shule. Unajua kuna wakati unashindwa kunyanyuka wewe kwa sababu ya elimu ulionayo, kwa sababu ya historia ulionayo. Historia yako inakwambia hakuna aliyesoma. Historia yako inakwambia kwenye ukoo wewe mwisho wako ni hapa. Unaanza kutembea na historia. Lakini Mungu anataka uchomoke ndani ya ukoo, ubaki na Bwana aliye hai, aliyeweza kuwabariki watu akawainua hata kama hawakufika shule. Kina Yusufu ambao hawakupita shule wakaja kuwa waziri wakuu kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Huyo ndiye Bwana uliye naye. Usimuingize kwenye boksi lako la mazoea. Usimuingize kwenye boksi lako la mazoea. How do people tell about God? Wanakuambiaje kuhusu Mungu? Usijiingize kwenye maboksi yao. Waliokuambia Mungu anaweza hiki hawezi hiki, usijiingize kwenye maboksi yao. Huyo siye Mungu naye mhubiri hapa. Huyo Mungu naye mhubiri hapa ananiambia tunapompenda, tukamjua, tukashikamana naye, hakuna kitakachozuia kubarikiwa, hakuna kitakachozuia alichokisema kutimia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama unapokea hiyo, chukua na iwe yako kwa jina la Yesu. Badilisha mtazamo wako ukabadilike kabisa kuanzia leo. Hebu shika kichwa chako hivi, kitikise, maana wakati mwingine lazima kiwe shake well before used. Kitikise, kikubali kumfahamu Mungu kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Sababu ya muda, wacha niende jambo la pili. Nitakuja wakati mwingine kusema zaidi hapo kwa habari ya kumjua Mungu na matokeo yake. Lakini leo nataka nitunze context ya kile ambacho Mungu amenipa kusema na wewe katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, nimalize hapo ndani ya dakika 20 alafu tukamuombe Mungu. Jambo la pili la watu walioamua kuwa watu tofauti ni watu ambao wameamua kulinda na kuutunza moyo wao. The people who guard their hearts. Watu ambao wameamua kuutunza na kuulinda moyo wao. Ile somo nafurahi ninavyo approach, na approach kutokea nyuma na kutokea chini. Watu ambao wameamua kulinda nini? Mioyo yao. Kitabu cha Methali sura yake ya 4 na mstari wa 23. Naomba tusome wote hapo, nataka nikufundishe kitu fulani. Kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindaye, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kitabu cha Methali sura ya 23 mstari wa 7a. 23 mstari wa 7a. Nini anasema? Nini anasema? Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Hebu soma tena. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Rudia tena. Okay. Sasa nisikilize. Twende katika kitabu cha Joshua sura ya 14 mstari wa 7. Weka hapo mbele chap, tusome haraka nikupeleke kwenye kile ambacho nataka niseme katika eneo hili kwa haraka. Joshua sura ya 14 mstari wa 7. 1 2 3, wote kanisa tusome. 1 2 3. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40. Kalebu anatuambia nini kilitokea. Umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana alipo nituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa wapi? Hebu rudia tena, kama ilivyokuwa wapi? Kama ilivyokuwa wapi?
Kama ilivyokuwa wapi? Aha, sasa utanielewa vizuri. Kumbe Joshua, matokeo ya yeye kutofautishwa kulitokana na tofauti iliyokuwepo katika taarifa na habari walizokuwa nazo ndani ya mioyo. Kila mtu alileta habari kutoka ndani ya moyo wake. Maana hawa Biblia inasema walijiona, maana yake walijiona kutoka ndani kama mapanzi, wakajiona hawawezi kumiliki, wakajiona, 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 wakajiona. Na Joshua naye na Caleb kuna namna walijiona. Caleb anawaambia hapo kwamba niliwapelekea habari kama nilivyoiona ndani ya moyo wangu. Muulize mwenzako, unaona nini ndani ya moyo wako? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona nini ndani ya moyo wako? Sasa nisikilize. Moyo, kama unaandika, andika, huwa unapokea taarifa. Moyo huwa unapokea taarifa. Moyo huwa unapokea taarifa. Na taarifa ya moyo ina vyanzo vikubwa vinne. Taarifa ya moyo huwa ina vyanzo vikubwa vinne. Moyo wako unapokea taarifa, na taarifa ya moyo huwa una vyanzo vikubwa vingapi? Vinne. Chanzo cha kwanza cha taarifa ni mazingira yanayokuzunguka. Chanzo cha kwanza cha taarifa ni mazingira yanayokuzunguka. Moyo huwa unapokea taarifa, na mara nyingi mdomo wa moyo ni macho na masikio. What do you see and what do you hear? Jina la Bwana libarikiwe. Walipofika wale watu, sikiliza, hawakudanganya hata kimoja. Waliuona ule mji ukiwa una maboma, umezungushiwa maboma, si ndio? Na ni makubwa mno, na wao hawana silaha na hawajawahi kujifunza kutengeneza silaha. Alafu waliwaona watu warefu mno, ni kweli, japokuwa walidanganya tu kusema kwamba ile nchi inameza watu wao. Hapo waliingiza kauongo kidogo. Unajua, unaweza kuingiza uongo ukafikiri unajitetea, yani ili kuonyesha intensity ya jambo, yani huruhusiwe tu kupata hiyo excuse. Na kuombea leo katika jina la Yesu, usikubali kuingiza uongo ili kutengeneza excuse zinazokuondoa kwenye safari yako ya imani katika jina la Yesu. Lakini walichokiona ni kweli, na wanampa Musa habari ikiwa iko kwenye muundo wenye akili. Nisikilize, unajua ukisoma vibaya, ukisoma kwa kawaida unashindwa kuelewa kwa nini walipangilia watu fulani wanakaa sehemu fulani, Wahiti wanakaa sehemu fulani, Majebusi au Majebusi wanakaa sehemu fulani, Amaleki wanakaa. Wanataka kumwambia Musa hivi, nisikilize wewe Musa, usikie vizuri. Tukitaka kuingia pande za mashariki, kwanza tutakuta njia imefungwa, alafu wanaokaa mle ni majitu ya vita ndio yako upande ule. Tukisema tupitie kwenye upande wa huku, wale ndio wanaokaa milimani, yani watatuona kabla hatujafika. Sio kama unaelewa, eh? Wanaanza kumconvince kwa sababu mazingira yaliwahubiri katika jina la Yesu. Alafu wanamwambia sasa mji yao yote imezungukwa na maboma, na tuliwaona manefili wale watu wanefili wakubwa sana kuliko maelezo ya kawaida. Sasa sikiliza, taarifa ni taarifa, lakini namna gani unaitafsiri ndicho kitakapokupa ushindi kwenye taarifa hiyo. Kwani Mungu kwa nini alitaka waende kuona nchi ilivyo? Kusudi lake sio wajifili inferior. Namba moja, alitaka waone uzuri wa nchi. Halafu nikuulize wewe, nchi nzuri, nchi nzuri kweli, nchi nzuri, nchi nzuri yenye maziwa na asali, unafikiri kutakuwa hamna watu wanaokaa? Eti nchi nzuri yenye maziwa na asali kutakuwa hamna watu wanaokaa? Nikuulize, watu wanaokaa kwenye nchi nzuri ya maziwa na asali ni watu wa aina gani? Si waliowapiga wenzao? Si waliowapiga wenzao? Maana zamani ilikuwa ni survival for fittest. Watu wenye nguvu ndio wanateka mji, sawa sawa. Kwa hiyo utegemea kabisa nchi ya maziwa na asali utakutana na majabali.
Na hiyo hiyo majabali ndio Mungu anataka wajione kwamba hapo ndipo tutakaa na kumiliki katika jina la Yesu. I'm here to tell you, baraka za Bwana kwako sio nyepesi nyepesi sana. Kuna wakati unaweza ukaona zimezungushiwa maboma, zimekaliwa na watu wakubwa sana. Namba moja, Mungu anataka ujue uthamani wa kile ambacho amekuandalia kwenye maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Lakini namba mbili, Mungu anataka ujue ya kwamba anao uwezo wa kukupa vitu vikubwa kuliko upinzani unaouona mbele yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namba tatu, Mungu anataka ujue ya kwamba sio kwa uweza wala kwa nguvu wala kwa akili, ni yeye ndiye ambaye atakupeleka ukamiliki hiyo nchi katika jina la Yesu. Ndio maana akawaambia nendeni tu mkaone ili mjue nimewaandalia nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali. Acha niongee na mtu mmoja hapa. Inawezekana baraka zako zina vita. Ni kweli, acha ziwe na vita, maana ulivyovibeba ni vikubwa katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Anayoyasema Bwana kwako. Usifikiri tu hela watu, kuna watu wameakalia. Hata kazi zingine kuna watu wamezikalia. Si ni nzuri? Unaona kazi nzuri zinatokea wapi? Kuna watu wamezikalia. Usiwe na shaka katika jina la Yesu. Ukitembea na Mungu kuna watu watachomoka, halafu utakaa pale katika jina la Bwana. Lakini ukimwandama Bwana kwa moyo wako wote, ukamjua Bwana kwa moyo wako wote, usipomwacha Bwana, Mungu atakutendea mambo makubwa. Mazingira yanakuhubiri, yanahubiri mno kuliko unavyofikiria. Yaani mimi nikiangalia ukoo wetu ni nani, hauna hata jina. Naitwa nani? Zefania Mwamwembe, si mwanani. Halijawahi kutokea hilo jina hapa Dar es Salaam. Unaamini kwamba kuna mambo makubwa yanaweza yakatokea kwa sababu hauna jina kubwa. Ukoo wako wote ni wa kimaskini. Nataka nikwambie hivi, ulipookoka ulibadilishwa ukoo, ukaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Taarifa ya mazingira yako isikutese katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama wamesema haiwezekani, mimi najua pamoja na Bwana inawezekana kwa jina la Yesu. Huyu Yesu anayebadilisha historia za watu akabadilisha na historia yako kwa jina la Bwana. Lakini taarifa za moyo kulingana na mazingira yako zimekuhubirije ndugu yangu? Umejikuta unakubali tu. Ndio wamesema yani ngumu kuolewa ukishafika miaka 33, 34, 35, basi tena Bwana ametufanya sisi kuwa ndio nguzo za kanisa. Yani ndio hivyo. Bora nikajitafutizie tu nani, bora nizae mwe. Wameniambia tu nikazae, yani bora niitwe mama. Huyo amehubiriwa na mazingira. Nikiangalia kanisani kwenye kule, nani wa kuoa? Umeelewa eh? Mazingira yamefanyaje? Yamemhubiri na yeye akahubirika na mazingira. Kila ukiangalia kioo inakuonyesha sura ina chunusi namna hii. Unasahau hata kuchana nywele, unatembea tu, unaenda kama unarudi nyuma. Na hivyo ndivyo sisi tunakuona. Alafu unakuja kulalamika, baba, watu wananipitia pembeni. Yani watu, yani mimi nashangaa, sio na nuksi kama na roho ya kukataliwa vile. Kama ulianza kujiona mwenyewe mwanangu, una roho ya kukataliwa. Ni sisi tu tunakuona kama vile ulivyo, kwa sababu taarifa ya moyo wako ndivyo inakupa vile ulivyo hata leo. Nataka leo uanze kujihubiria katika jina la Yesu. Nilipenda picha fulani wiki iliyopita, nilikuwa naona kuna mtu kakata kichwa, akachukua kichwa chake anakiweka hapa. Alafu anaanza kukiambia, we kichwa sikiliza, we akili sikiliza. Nataka leo ukaongee na akili yako kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Waambie, we akili sikiliza, wewe vichwa sikiliza, hakuna cha kukuzuia, we sio mbaya. Umeumbwa kwa sura ya Mungu aliye hai. Hata kama unaona machunusi, usitafute dawa tu sana za kutoa, acha zitoke. Kuna mtu Mungu atamleta anapenda machunusi, atakuwa anatumbua tu dumbuida, dumbuida, anakuja kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Kaa vile ulivyo, maana tunaye Bwana anayeweza kuwafadhili watoto wake. Unapambana, tunatafuta mawigi mara we kama kipilipili, jikubali kama ulivyo na kipilipili chako kama cha kwangu hiki. Nikichanaga nywele mke wangu ananiuliza, umechana baba?
Hapo ndo najuaga kabisa ovyo kabisa. Yaani nimechana, nimejitahidi, nikitokea mke wangu ananiambia usisahau kuchana nywele, najua kapilipili kametokea. Unafikiri kipilipili kitanizuia kufikia kwenye kusudi la Mungu? Sasa wewe mbona unaogopa ogopa? Kama ni kipilipili ni kipilipili, umelisi kwa babako, kama kina Hadasa wewe umelisi kipilipili, songa mbele katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Chanzo cha pili cha taarifa ni akili yako inakuambia nini. Akili yako inakwambia, maarifa yanasema, mazingira yanasema nini, akili yako inasema nini? Akili yako inasema nini mwanangu? What are you convinced kwenye akili yako? Mazingira yanasema sawa, wanaokaa hivyo hawafanikiwi. Mazingira yanasema sawa, umeapply kazi hazipatikani. Lakini akili yako na yenyewe inakwambiaje? Inakwambiaje akili yako? Akili inakwambiaje? Sasa akili yako inavyokuambia ndio tunakuja kupaza chanzo cha tatu cha taarifa ambacho tunamuita shetani. Shetani sio wa kwanza wala wa pili, shetani ni wa tatu. Akijaga kwako anauliza ati Mungu alikwambia ati. Yeye haanzishi jambo, anauliza ati. Si umesikia alivyokuwa anamwambia Adamu naye? Anamwambia hivi ati Mungu amesema mkila mta. Kwa hiyo anacheza na mazingira, anacheza na akili yako. Ati wamekwambia kwenu hawaolewi, si ndio? Ni kweli. Angalia tena wewe, jana uliachwa, ndio umeachwa hivyo basi ndio forever bye bye, forever bye bye. Anasema ati. Kwa nini? Anategemea akili yako, anategemea mazingira yako. Tuko pamoja? Hawa watu walipoyaona mazingira ya Kanaani wakaona ni mabaya, akili yake ikakubali. Shetani akawaambia haiwezekani, hapa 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 hakuna kuingia, tutaondoka turudi tulikofika. Chanzo cha nne cha taarifa ni taarifa ya Mungu wetu aliye hai, na ndio ilianzisha safari ya hawa watu. Akamwambia nenda kawaambie, kawapeleleze nchi, nimewaambia wapeleleze nchi ninayowapa. Tayari Mungu alishatoa. Sasa Kalebu anatuambia pamoja na vyanzo vyote hivi vya taarifa, alikubali kubaki na kile Mungu alichosema juu ya maisha yao. Kumbe hapa ilimtofautisha na mwenzake namna ambavyo alipokea jambo ndani ya moyo. Shida sio mazingira, lakini shida chanzo chako cha taarifa ni kipi na moyo wako unapokea vipi. Uliza mwenzako, hivi chanzo chako cha taarifa ni nini wewe? Amekwambia ni madaktari, ni elimu, ni vigezo vya kidunia, ndio chanzo chako cha taarifa, ndicho chanzo chako. Lakini nataka nikwambie leo, Mungu akisema jambo anao uwezo wa kufanya yatokee katika jina la Yesu. Usitishwe na nini mazingira yamesema, usitishwe na nini watu wamesema, ufurahishwe na kile Mungu alichokisema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa nisikilize, nini kilitokea kwa hawa watu? Yako madhara, na ndio maana leo asubuhi nataka nikwambie, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ziko hasara za moyo wako kupokea vya taarifa kutoka kwenye vyanzo vingine. Madhara yake ni haya yafuatayo, niyaseme kwako haraka. Namba moja, ile taarifa inayotoka kwenye vyanzo vingine kwa kawaida huwa inavunja moyo. Kwa kawaida huwa inavunja moyo. Kwa kawaida inavunja moyo. Inakufanya moyo wako uumie, inakufanya moyo wako uvunjike, ushindwe kuendelea na safari. Biblia inasema ule mstari wa kwanza sura ya 14, walipoambiwa wakalia sana, mioyo yao ikayayuka. Lakini madhara namba mbili, andika madhara namba mbili, sio tu kwamba inavunja moyo, lakini inaathiri usemi wako. Inaathiri usemi wako. Inaathiri usemi wako. It influences your confession. Na hapa nataka nikufundishe jambo katika kitabu cha Methali sura ya 18 na mstari wa 21. Kitabu cha Methali sura ya 18 na mstari wa 21.
Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula nini? Matunda yake. Kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula nini? Matunda yao. Sasa nisikilize, nisikimbie kidogo. Wana wa Israeli hawa walipofika wakaona mazingira, wakarudi wakawaambia watu ubaya wa ile nchi. Nisikilize kilichotokea. Nataka tusome wote mistari hii. Ile sura ya 14, twende pale. Mstari wa kwanza na wa pili. Nataka twende pale. Sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome hapo kwa haraka. Sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Mstari wa pili, kisha wana wa Israeli wote wakanungunika, wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Wanasemaje? Ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa au tungalikufa katika nchi ya. Mstari wa tatu, soma kwa nguvu. Mstari wa tatu, soma kwa nguvu. Tuanguke kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Ili nimalize vizuri, andika jambo la tatu. Madhara ya kile ambacho moyo wako umekipokea itakuondoa katika mpango wa Mungu. Kile ulichokipokea ndani ya moyo wako kitakuondoa ndani ya mpango wa Mungu. Kitakuondoa ndani ya mpango wa Mungu aliye hai, ndani ya ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Nataka tuendelee kusoma sasa. Tumeshaona wale walichokisema. Tuangalie Mungu anasema nini. Mstari wa 27 tuangalie hapo mpaka wa 31. Sikilizeni maneno haya Mungu anayoyasema kwa wana wa Israeli. 1, 2, 3. Je, nichukuliane na mkutano huu muovu huu uninung'unikiao hata lini? Twende, subiri kidogo. Mungu anasema nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyo fanyaje? Kama ninyi mlivyo fanyaje? Mlivyofanyaje? Wapi? Masikioni mwangu, ndivyo nitakavyo wafanyia ninyi. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Twende mstari unaofuata. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu, kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Twende mstari wa 30. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi hii ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Kwa nini? Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio watakaowaleta, nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi hii mlioikataa. Mstari wa 34, mstari wa 34. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku, kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakuja kujua kufarakanika kwangu. Nataka ujifunze kitu hapa. Usiende kwa haraka wakati mwingine. Biblia ni nzuri na inasema vitu kwa uzuri. Sikiliza. Hao watu wanafanya jambo ambalo linaharibu kabisa hatima ya maisha yao. Kwa kutokumjua Mungu kwao, wakaruhusu kuhubiriwa na mazingira. Mioyo yao ilipopata taarifa Ikabadilisha ukiri wao. Wakasema bora tufe hapa jangwani, kwani tunakwenda huko watoto wetu wote watakuwa mateka. Mungu akasema okay, nimewasikia. Sasa kwa sababu Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, naye apendao atakula matunda yake. Akasema hivi, basi mimi Mungu ni mwaminifu, nitafanya kama walivyosema. Namba 1, wote watakufa jangwani. Alafu wale watoto wao waliowasema kuwa ni mateka, wao ndio watakaoirithi nchi. Alafu anaenda mbele anasema kwa kadiri ya siku walizokwenda 40 ndicho miaka, siku moja mwaka moja, siku moja mwaka. Kwa hiyo watakaa jangwani kwa muda wa miaka 40. Nisikilize nikufundishe. Mungu hakukusudia wana wa Israeli wakae miaka 40 jangwani. Na ndio maana nilikwambia pale, aliwaambia wapeleleze ili wafike. Maana historia inatuambia au watu wataalamu wanatuambia kutoka Kanaani, kutoka Misri kwenda Kanaani ni takriban siku 11 tu, 11, 12 hapo mpaka 14 watu wanafika. Lakini walifikaje kwa siku 40? Hapa ndio siri. Walipoamua kumdharau Mungu, wakaamua kusema maneno mabaya kwa sababu walioyasoma. Hapo hapo Mungu akasema I have no way. Kwa sababu wameyasema haya, hata kama nilikuwa nimeahidi baraka, sitawabariki tena. Kufa watakufa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikwambie ndugu yangu, tunza moyo wako. Ukiutunza moyo utatunza ukiri katika jina la Yesu. Usipotunza moyo ukachafua ukiri wako, ukaanza kusema sisi ni wale wa bahati mbaya, sisi hatutaolewa, hautaolewa kabisa katika jina la Yesu. Ukianza kusema sisi tutashindwa, Mungu atatupa kulingana na ukiri wa kinywa chako. Sasa usijiumishe tu ukafikiri ni vizuri kujisemesha shida kwa watu ili usaidiwe. Futa hayo maneno kwa watu, maana wanadamu hawana msaada wa kudumu katika jina la Yesu. Wengi umewaambia shida yako sana. Siwaambii msiseme kama mnaumwa, mseme mnaumwa. Biblia inasema anayeumwa aseme nimepona katika jina la Yesu. Lakini nakataa ile kujinyongesha. Yaani anafika anasema, yani unajua hapa nilipo sijala siku hizi. Sisi wengine yani ni shida. Mtu mwenyewe ambaye anasema hajala siku 4, ukimtazama sura, watu ambao hajala siku 4 wana sura zao. Yeye anataka kukupiga tu kibomu. Yaani sisi ni shida, kodi ni shida, nini ni shida. Acha kujinyongesha wewe. Pambana katika jina la Yesu. Sema inawezekana, nabarikiwa katika jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza, ngoja nikusaidie wewe. Msaada hauji kwako kwa sababu umejinyongesha. Unaweza ukavaa suti na Mungu akakuletea msaada. Kwa sababu msaada wa kimungu huwa una PO box. Nimeongea pointi kubwa sana. Yaani una PO box na una address yani. Kama umetumwa kwangu ni kwangu, Dativa. Hata ukijisemesha semesha, yani sisi tuna shida, yani unaweza akakusikiliza alafu akaja kwangu ambia na mimi sina shida, unavyoniona hapa. Naweza nikasema natoka nimehubiri nimependeza kweli. Ambia baba, yani najisikia moyoni naguswa nikupe hii katika jina la Yesu. Msaada wa kimungu una PO box, hauvuti na kujinyongesha nyongesha. Unapojikiria umaskini utaendelea kuwa maskini hivyo hivyo. Wewe jisemeseme, yani sisi shida, yani kodi hatuna, yani sasa hivi tungekuwa tumesaidiwa kodi. Wewe usaidiwe kodi na nani? Ulizaliwa na nani? Ulizaliwa peke yako, si ndio? Pili, ulizaliwa na babako, unatukarembesha sasa, mtafute babako, mtafute mamako, situsumbue. Kama unaona hawana uwezo, kwa nini usimwangalie Mungu sasa? Kwa nini usimwangalie Mungu sasa? Na tunapomwangalia Mungu tunakiri ushindi katika jina la Yesu. Tunaongea kinyume na mazingira yanavyosema. Haleluya. Hata kama ukoo wangu wote wanakufa haraka, mimi sitakufa haraka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata kama wengine wanaumwa, wakifika hapa ndoa zao zinaharibika, wao ndoa zao zitaharibika, ya kwangu itaendelea mbele kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Oh, kinywa chako kimebeba muujiza wako. Yale unayokiri yamebeba matokeo yako. Ndio maana nilikwambia pale awali, taarifa ya moyo wako na ukiri wa maneno yako unaweza kukuletea aina ya chakula kwenye meza yako. Haleluya. Ukitaka uzima, kiri uzima. Ukitaka baraka, sema baraka. Ukitamka mauti, na wewe utapata mauti na kufa utakufa.
ili Mungu abaki kuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Nisikilizeni kidogo niwaambie wanangu, kitu ambacho kinampa shetani uhalali wa kukushitaki kwa Mungu ni maneno ya kinywa chako. Hayo ndiyo yanampa uhalali. Yaani Biblia inasema mshtaki wetu Ibilisi kila wakati anamwambia Mungu, sikiliza mwenyewe, si usikie Mungu mwenyewe. Angalia, hivi ndivyo alivyosema. Amesema yeye ni mbaya, amesema yeye ni mweusi, amesema yeye amekataliwa. Mungu wewe ni Mungu mwenye haki, si umesema? Umesema. Sasa Mungu hana option. Anasema okay, ili nibaki kuwa Mungu mwenye haki, alichokisema atakipata. Alichokisema atakipata. Acha kujinyongesha kwa watu. Wanadamu msaada wao una kikomo, msaada wa Mungu wetu hauna kikomo katika jina la Yesu. Badilisha ukiri wako wewe kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Change your confession kwa jina la Yesu. Acha kupata msaada ya watu. Walikusaidia mpaka wapi? Waga wanachoka na waga wana masimango. Watakusema leo, watakusema na kesho kutwa. Wakikupa utasikia, angalia, angalia, unaona ile suti aliyovaa mzee, ile yangu kuanzia chini hadi juu, mimi unasikia huko alikwambia baba ni siri, alafu unakuja kuisikia huko. Pastor mzee, hongera bwana, kuna mtoto wako amekuvisha. Masimango, baki na sadaka zako za masimango katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka watu wenye ukiri wa ushindi katika jina la Yesu. Mungu anasema aliye masikini aseme mimi ni tajiri, na aliye dhaifu aseme ya kwamba mimi ni taifa kubwa shujaa katika jina la Bwana. Hiyo nguvu ya ukiri unayokiri kila siku ina nguvu ya kuumba miujiza ikatokea kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ndio maana wote waliposema tutaenda tutaliwa, Joshua na Caleb wakasema hawa watu ni chakula kwetu. There is power in confession. Oh, hawa watu ni chakula chetu, tutaondoka tutakula, maana uvuli wao umeondolewa na mkono wa Bwana uko juu yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana. Acha mchana wa leo Bwana akupe neema ya kubadilisha ukiri wako, na ukiri wako chanzo chake ni moyo wako, na moyo wako chanzo chake ni chanzo cha taarifa ulioipokea. Inawezekana mazingira yamesema, inawezekana shetani amesema, inawezekana akili imesema. Leo nataka nikwambie bado Mungu wetu analo neno kwa ajili ya maisha yako. Bwana amesema kwa ajili ya maisha yako, amesema hata kuwepo aliyetasa, itakuwa hivyo kama alivyosema kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Usichanganyikiwe na misemo ya Mungu wangu. Najisikia kuhubiri na muda ndio umeisha sasa. Usichanganyikiwe na misemo ya Mungu wangu. Hebu nipeleke kwenye Isaya 46:10. Usichanganyikiwe na misemo ya Mungu wangu. Namaliza hapa sasa. Usichanganyikiwe na misemo ya Mungu wangu. Usichanganyikiwe na misemo ya Mungu wangu. Mungu wangu ana misemo yake. Sikiliza misemo yake. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Anatangaza mwisho tangu mwanzo. Anakuambia nitakubariki toka mwanzo. Akwambii juu ya majaribu, maana anajua majaribu haya yote atakupa neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Akwambii juu ya watu walioko mbele yako, maana anajua hata kama wangekuwa wakubwa kiasi gani hawawezi kuzuia kusudi lake likatimia juu ya maisha yako. Anachotuchanganya tu, anatuambia nenda, mimi ndivyo nakupa. Anakuambia mwisho. Usichanganyikiwe njiani. Tembea na huyu Bwana uliyeanza naye, hatua uliyeanza naye, tembea naye, endelea naye kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Huwezi kufa kabla ya kila alichokisema kutimia juu ya maisha yako. Usichanganyikiwe na huyu Bwana. Sikia anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu. Anasema, anayasema mambo yasiyokuwako kana kwamba yameshakuwa. Bwana anavyokuona wewe, hakuoni kama unavyojiona, hakuoni leo, anakuona mwisho wako. Sikia, mazingira yanakuonyesha leo yako, lakini Bwana anakuonyesha kesho yako kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Madaktari wanakuonyesha hali yako ulioenda nayo kuwaona, lakini Bwana anakuonyesha hali ya mwisho wako. Natangaza kwako mwanangu, mchana wa leo, mwisho wako ni bora, mwisho wako una neema Bwana ameandaa ahadi kwako, lakini anahitaji mtu ambaye ameamua kujitofautisha na wengine katika jina la Yesu. Usiongee kama wao, hata kama wote wanaongea. Usiseme kama wao, hata kama wote wanasema. Usitembee kama wao, hata kama wote wanatembea hivyo, kwa jina la Yesu. Mungu anatafuta watu wa tofauti. Anasema Joshua na Caleb, nimeiona roho nyingine ndani yao ya kuniandama bila kujali mazingira. Nataka nikwambie asubuhi na mchana wa leo, mwandame Bwana, mwandame Bwana kwa jina la Yesu. Alilolisema lazima litatimia. Amesema juu ya kesho yako, usitishwe na leo yako, usitishwe na leo yako. Leo yako inataka kumtambulisha Mungu wako. Leo yako inataka kumtambulisha na uwezo wake alionao kwako. Leo yako inakutengenezea ushuhuda wa maisha yako, ili watu waseme kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Na tuliimba mwisho tukasema pale habari ya unabii ya kwamba watu watajua ya kwamba wewe ni Ebeneza, ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia katika jina la Yesu. Mungu akasema hawa watu hawa wasiojua vita, wasiojua magumu hawa nitawapeleka wakairithi nchi, wakaingia kwenye nchi ya ahadi kama Bwana alivyosema. Hawakuzuiwa na kuta, hawakuzuiwa na majeshi. Bwana alikuwa upande wao. Hata walipoanza kuifikia ile miji, Mungu akaangusha kuta za Yeriko kwa neema ya Bwana aliye hai. Acha niwatangazie leo ya kwamba Bwana aliyesema, huyo Bwana ni mwaminifu, ana uwezo wa kuangusha chochote kilicho mbele yako ili kusudi lake likatimie. Jambo moja tu nakusihi mwanangu, amua kuwa mtu wa tofauti, mjue sana Mungu wako ili uwe hodari kwa jina la Bwana. Tunza moyo wako na taarifa unazopokea kwa jina la Yesu. Hata awe nani asikuvunje moyo, hata awe nani asiongee kinyume na taratibu na kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Ukilishika hilo utakuwa salama katika jina la Yesu. Jambo moja nimegundua, tunapoanza na kutembea kwenye kile Mungu alichokisema, tunatiwa moyo wa kuendelea. Hata kama tunakutana na magumu, bado tunatiwa moyo wa kuendelea na safari. Na kuombea leo, sauti ya Bwana ikupe nguvu ya kuendelea na safari, ya kuendelea na imani kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jambo nalolipenda hili, ukiambatana na Bwana ukili wako utabadilika, utafanana na Bwana, utaliongea neno tu, utasema mapenzi ya Bwana tu, na unapolisema neno huwa lina uwezo wa kuumba yasiyokuwako yakawa kwa jina la Yesu. Unapoitamkia hali yako na kukiri uzima na kukiri neema, inakuwa kama unavyosema, maana nyuma ya maneno yako iko nguvu ya neno la Bwana, na nyuma ya neno la Bwana iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayoumba miujiza pale ambako hakuna miujiza. Kalebu akawaambia twende tukamiliki, wakaenda wakamiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anatafuta watu wa tofauti mchana wa leo. Bwana anatafuta watu watakaosimama na kujipambanua kitofauti mchana wa leo. Na huyo mtu inawezekana uko unanisikia leo, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Wako wengi walikuweko, Kalebu na wenzake wakaamua kujitofautisha miongoni mwa wale wengi, miongoni mwa wale 10, miongoni mwa wale malaki wa watu, wakajitofautisha, wakawa na msemo mmoja wa kwamba twende tuendelee mbele. Lakini Waisraeli walisema hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda, maana mbele kumefunga, turudisheni Misri. Hawakujali ni wangapi wanataka kurudi Misri, wakasimama peke yao. Watu wanaomjua Mungu wao wakasimama peke yao. Niko nimekuja kwako mchana wa leo. Bwana anataka usimame peke yako. Simama peke yako, simama peke yako kwa jina la Yesu. Simama peke yako, simama peke yako. Na wewe hauko peke yako, Bwana yuko pamoja nawe. Hauko peke yako, neno la Bwana liko pamoja nawe. Hauko peke yako, ahadi ya Bwana iko pamoja nawe. Hauko peke yako, mkono wa Bwana uko pamoja nawe kwa jina la Yesu. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. Ambatana na Bwana. Bwana anafika mahali anasema, Joshua na Kalebu walioniambata, waliotembea na mimi, mioyo yao iliyoambatana na mimi, hawa watu nitawapa nchi, nitawapa nchi, nitawapa nchi. Na Kalebu anafika mahala anamwambia Joshua, kumbuka, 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 kumbuka yale maneno aliyoniambia Bwana baada ya kwenda kuipeleleza nchi, nikawaambia maneno yaliyoko ndani ya moyo wangu. Sikia, unahitaji maneno ya watu, unahitaji maneno yaliyokuwa convicted na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana amenituma kwako leo kama nabii wake, nitangaze ya kwamba hakuna kitakachomzuia Bwana. Amua tu kujipambanua leo, kuwa wa tofauti. Usiongee kama wao, usiwaze kama wao, usifanye kama wao. Kuwa wa tofauti kwa jina la Yesu, kuwa wa tofauti kwa jina la Bwana, kuwa wa tofauti kwa jina la Bwana. Rabo shakataya ina rabababo karaba ramandoria bashakatara karabababaranda ramakoria bosha rinda ramakanto yarapa randa rabakonta na makoria shakataka na makarapa. Ndio uliua wengi, lakini wewe hutakufa kwa jina la Bwana. Uliwazuia wengi, lakini hutazuiliwa kwa jina la Bwana. Uliwasemesha wengi vibaya, lakini sio kwako, kwa jina la Yesu. Natamka leo kama Kalebu, mumwandame Bwana, Mungu atayathibitisha. Tembeeni na Bwana, Bwana atayathibitisha. Tembeeni na Mungu aliye hai, Mungu atayathibitisha. Hakuna neno aliyolisema likawa uongo, hakuna neno alilolianzisha likawa uongo, na neno lake ili kutimia halitegemei watu, halitegemei mazingira, linamtegemea yeye tu kama Mungu aliye hai. Na kuombea leo, inuka tena mwanangu, kwa jina la Yesu. Usiruhusu nafsi yako kuinama, usiruhusu nafsi yako kuinama kwa jina la Bwana. Inuka tena, inuka tena, inuka tena. Nguvu ya moyo wako inahitajika, maana itakupa ukiwa nguvu, itakutengenezea muujiza. Inuka tena kwa jina la Bwana. Futa taarifa za mazingira, futa taarifa za historia, futa taarifa za madaktari kwa jina la Yesu. Futa taarifa za madaktari kwa jina la Bwana. Futa taarifa za madaktari kwa jina la Bwana. Futa taarifa za hali ya hewa kwa jina la Bwana. Futa taarifa za uchumi wa nchi kwa jina la Yesu. Nami nasimama hapa kama nabii wa Bwana, hata kwa nchi yangu Tanzania, hatutayumbishwa na maneno ya wanasiasa, hatutayumbishwa na maneno ya wanasiasa kwa jina la Yesu. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama juu ya Tanzania. Hatutayumbishwa kwa jina la Yesu. Hatutayumbishwa kanisa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hatutayumbishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, changamka. Oh, ribosho. Rikarababosho. Karabarabosho. Rikarabosho.